Ambayo imefungua fursa nzuri za kiuchumi pamoja na maeneo mazuri ya uwekezaji. Hivyo basi tuendelee kutangaza mkoa wetu ili kuvutia wawekezaji katika maeneo mbalimbali. Ninyi ni mashahidi, safari ya Songea kwenda Dar es Salaam kupitia Tunduru ilikuwa ni safari ya karibu siku 3 mpaka wiki nzima. Kwa sasa tunatumia masaa 12 tunafika Dar es Salaam, lakini vivyo hivyo kupitia Njombe. Na sasa tunajenga barabara ya kwa kiwango cha lami kutoka wilaya ya Mbinga kwenda wilaya ya Nyasa, kilomita 67 kwa gharama ya shilingi bilioni 219. Lakini tunaboresha uwanja wetu wa ndege wa Songea ili kurudisha sasa usafiri wa anga ambao tulikwisha uzoea kwa karibu ya mwaka mzima sasa. Na kama mnavyofahamu, serikali inazidi kujiimarisha kwa kuongeza ndege ili kufufua shirika letu la ATCL. Mwaka huu tutapokea ndege zingine 4, sio 3 tena. Mmesikia kwamba zile za abiria 260 tutapata 2, ya kwanza ambayo tayari tulishailipia na nyingine ambayo itakuja mwishoni mwa mwaka. Kwa hiyo uboreshaji wa uwanja wa ndege wa Songea ni muhimu ili tuweze kupata ndege ambazo zitaruka kwa mfululizo kwa wiki nzima. Ndugu waandishi wa habari, niwahakikishie kwamba ninyi ni wachangiaji wakubwa wa maendeleo katika mkoa wetu. Mmetumia kalamu zenu kufichua mambo mbalimbali ambayo yanatokea. Mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi, ujangili, utoroshaji wa maliasili zetu, utakatishaji wa fedha, madawa ya kulevya, yote haya yamekuwa yanawezekana kwa sababu ya ushirikiano kati ya serikali na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vimekuwa vikifanya uchunguzi na hatimaye kuihabarisha au kuhabarisha umma na serikali juu ya mambo yanayotendeka ndani ya serikali na nje ya serikali.